Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko. Siri za familia.
Hamna kwenda shuleni kule, hamna kufanya chochote. Kuna chochote unahitaji niambie, mimi nitakileta, wewe ubaki ndani tu.
Sitaki kuwa mfupi.
Yaani mimi ukizungumza kwenye swala la kusoma 30,000, 40,000, 50,000, mimi nakupa 50 kabisa.
Wewe unafanya nini darasani?
Kusema kweli watu hawaishi hivyo. Yaani nyinyi mmekuwa, yani mnanitenga sana. Kwa nini Ethan? Kila jambo mimi nakuja kujua baadaye. Yaani huyu tena ndo basi tena. Yaani mimi nitadili na wewe tu. Huyu kabisa kwa sababu mimi najua sijui simu sijui anazitumia vipi. Yaani can you imagine? Fikiria vizuri. Huyu mtoto huyu amezaliwa, nimekuja kumuona baadaye. Kweli mpaka swala la mtoto. Huyu ameingia hospitali, nimekuja kuambiwa baadaye. Sasa ni kweli, niambie tu kama mnafanya vizuri. Hebu niambie tu kweli, kwa nini mnanitenga?
Baba, kwa niaba ya familia yangu ningependa nikuombe radhi, kwa sababu hamna justification yoyote tutayoitoa ya kusema kwa nini tumeweza kufanya hivi, ila tunaomba utusamehe, kwa sababu yani mambo yamekuwa, yani mambo yameingiliana, afu na mimi mwenyewe nikawa nimepanic. Kimsingi baba, tunaomba utusamehe.
Mimi nilikuwa nataka tu kutoa dukuduku langu basi. Hivi mmeomba msamaha?
Basi jamani.
Mbona watoto?
Kadevu. Babu na wewe bibi kakukuta tu haya madevu imekuwa shida.
Basi. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi nimeshawasamehe. Najua mtajirekebisha sasa hivi.
Tunashukuru sana, tunashukuru sana, kwa sababu the way mambo yalivyotokea ghafla na kwa mpigo ametokea kwa mke wangu na kwa mwanangu, nikataka yani niwaweke sehemu moja na nisimjulishe mtu yoyote ili niweze kufanya uchunguzi wangu peke yangu. Lakini namshukuru Mungu kwamba sasa hivi tumeshakukaribisha na wewe kwa mambo yote yamekuwa sawa.
Mimi nimeshawasamehe. Mfundishe huyu naye.
Anko, tumeshakuomba msamaha.
Sawa, mimi nimeshawasamehe. Lakini ndio msirudie tena. Haya.
Eti hata mimi hajaniletea kinywaji.
Kwa nini unasema unielewi?
Sielewi mambo yako Kegan. Sielewi kazi yako unafanya kazi gani? Yaani sikuelewi. Nitawezaje kuwa na mtu ambaye simuelewi?
Yaani hiyo ndio sababu tu inayokosesha raha.
Wewe unaona sababu ndogo? Wewe unajua kila kitu. Unajua kila kitu kuhusu mimi. Kwa nini mimi nisijue kila kitu kuhusu wewe? Wewe si ni mchumba wangu?
Lakini Francisca, mimi mbona nakuonyesha upendo? Eh?
Kegan, upendo sio kila kitu. Wewe Kegan unatakiwa mimi nikujue wewe ulivyo. Tutaishije mimi na wewe afu sikujui Kegan jamani?
Wewe sikiza Francisca. Mimi naamini kila mwanamke yoyote ambaye ana maisha mazuri lazima aonyeshe upendo. Sawa? Na moja ya upendo ina maana ni kupewa vitu vile vitu ambavyo mwanamke anahitaji. Pesa ya kununua chochote unachokihitaji. Mimi pesa nakupatia. Sasa nakushangaa leo unalaumu eti sijui kuna baadhi mimi si nikwambia mimi nafanya kazi za kawaida tu.
Kazi gani za kawaida? Kazi za kuuza nini? Machungwa au nini? Wapi? Kariakoo au wapi?
Basi niwe natoka na wewe asubuhi tu tunazunguka wote, angalau ujue hata ninachokifanya.
Sitaki kujua hilo Kegan. Ila mimi na wewe basi. Tafuta unaendana naye.
Ah, sikia.
Kweli Kegan, siwezi.
Sikia. Sikia. Wewe haina haja ya kufikia huko ulikofikia. Unanipata vizuri? Haya mambo yanazungumzika. Sawa? Kwa hiyo mimi nimeshakuelewa.
Sasa unataka kufahamu kazi yangu? Nipe muda. Sawa mama? Nipe muda. Nijipange na mimi vizuri taratibu. Kwanza nikuonyeshe upendo wetu ule, nizidi kuboresha. Mimi pale ambapo nimefeli nataka nianze kuboresha. Sawa eh?
Kweli.
Nitakisha kila siku tunakuwa pamoja. Sawa mamangu?
Nimekupa muda sana Kegan, wa kukuelewa wewe, wa kunielewa mimi, lakini mimi bado sijakuelewa kabisa. Hutaki kuwa upande wangu, unafikiri nitakuelewaje? Mimi siwezi kabisa Kegan, siwezi. Siwezi.
Naomba unisamehe.
Kegan, mimi hatuelewani kuhusu swala hili bado. Nimekupa muda sana wa kukuchunguza wewe na kunichunguza mimi, lakini sijakuelewa bado. Nimekwambia uhamie upande wangu, hutaki. Unataka nikuelewe nini? Hebu niambie.
Naomba unisamehe basi.
Kegan, mimi na wewe basi. Yaani sijaja wewe uniombe msamaha, mimi nikuombe msamaha, nikuelewe vipi? Kwa sababu nimekupa muda wa kutosha sana. Kweli Kegan, siwezi.
Usinifanyie hivyo mama.
Yaani hapa hamna kuomba msamaha.
Usinifanyie hivyo. Eh mama.
Kegan.
Ngoja ngoja subiri basi. Wewe, Francisca. Alafu sikia basi, hapa ni mazingira ya shule. Vitu vingine tunataka kuvimaliza kimya kimya huko mama. Hey. Francisca mama. Basi nisamehe basi mama, mbona nimekuomba msamaha?
Ehe.
Mimi nilichokuletea hapa kitu kingine kabisa, shoga yangu Sophie.
Aya, niambie.
Hapa nimekuita nikupange. Najua wewe na magupu yako yale yapo. Sasa nimekuita hapa, kuna kazi hiyo nataka tukaifanye kwa ifi yangu.
Kazi ipi tena?
Unauliza kazi ipi tena?
Ndo ni dadavulie dadavulie.
Ishu hiyo.
Kwani kubwa sana?
Ala. Nataka twende tujipange, maana naona kashashindikana. Sasa nataka niwachukue nyinyi kikosi cha kazi, tuandamane siku hiyo.
Ah. Kumbe hilo tuwe tuachie sisi.
Ehe.
Sisi tutalifanya hilo kazi, yani wewe cha msingi si mimi najua wewe mambo yetu yale hapo.
Nikuachie.
Kwa yani hicho tu ndio nachokupendeaga.
Ndio maana nikakuita nikasema hapa hakuna mwingine zaidi ya Sophie.
Umeona eh? Sophie ndo mie tena.
Kwanza shoga yangu vipi?
Utampataje mgeni? Nini tena?
Mbona sioni kitu chochote?
Ah, tumbo.
Imekuwaje tena?
Mbona unafuatilia fuatilia sana? Unataka kulea eh?
Maana naona uko tofauti.
Maisha yenyewe mjini haya. Haya nianze kuzaa saizi mimi nitalea na nini huyo mtoto?
Sophie.
Nini sasa?
Kweli kabisa?
Ah, kweli sinaniona? Flat screen siku hizi.
We, hutaki mchezo?
Sitaki mimi sio mtu wa sport.
Lakini shoga yangu ongeza hata kitoto kimoja.
Nizae kitoto kimoja? Eh. Wala sitaji mtoto mimi saizi.
We kiboko. Unajua kiboko? Sasa basi, nataka siku tupange lini tutaenda pale, tuyafanye yetu pale mpaka tutambue sisi nani.
Siku mimi naona kama iwe siku ya Jumapili pili hivi kwa sababu wanakuwa nyumbani wengi. Si unajua?
Ehe, si tukitimba pale yeye yupo.
Ehe.
Kwa hiyo shoga yangu sasa hivi wewe unakaa wapi?
Shoga, tangia nimetoka kwa yule mdada kule na yule mkaka. Siku hizi sina, yani sina pa kukaa, ni kokote kambi mimi. Ukiniweka hapa nalala, hapa nalala, naishi na wewe nakuta mara klabu, mara wapi.
Upo upo tu.
Yani nipo nipo tu. Ndio hivi.
Umechanganyika yani. Uelewe.
Kote kote nipo mimi, popote kambi. Mimi hata ukiniambia nilale pale mwanzo nalala na naamka asubuhi, yani ukiniona hivi napendeza. Siri yangu, lakini chumba sina.
Muone. Ah, karibu. Funga basi mlango. Bwege kweli wewe.
Wewe ni kiboko unajua? Kuna watu kiboko lakini wewe ni kiboko kabisa.
Sema.
Umeshaanza mambo yako?
Unacheza gani?
Wewe. Unajua kamanda huwa ategwi, kamanda huwa ategwi.
Kama ndio kova. Sema tena. Si hapo unaongea ongea.
Kamanda Kigazi.
Ah, ovyo. Sasa kwa kamanda yako hapo kwa.
Unataka uone kamanda wangu?
Uko.
Ngoja kwanza, jamaa amesema anarudi lini?
Ah. Huyo anadhani siku 3 au 4.
Kwa hiyo tuna muda mzuri wa kuenjoy kidogo na nini.
Kwa kama niache mimi. Mpya.
Tuko poa. Sasa fikiri tunge.
Sasa unataka nini?
Ah, babu wewe, unajua muda wenyewe mchache huu. Hizi siku 2, 3.
3.
Tuko
Chelewa chelewa mzee, mambo yakaa balaa ujue. Na kamanda mwenzangu yule kama kawaida yake tu. Kesho. Kwa hiyo mguu umesema
Diana.
Be.
Viatu vyangu, naomba viatu. Inabidi niwahi. Mna nini?
Leo.
Aha.
Nimeamua.
Mhm.
No kutoka nje.
Sawa sawa, msitoke kabisa, sawa?
Sio sisi tu, na wewe pia.
Kaeni ndani. Alafu naye ataleta chakula mezani. Utaenda wewe? Leo utaenda wewe?
Wewe utabaki nyumbani, unapika chakula, unamenya vitunguu, unamenya nyanya, anapika chakula.
Ah.
Sasa kama zani tunakuja kisosi leo.
Yaani wewe ndio umempanga mtoto aje aniambie hivi.
Mimi sijampanga.
Eh.
Kakuwa unaniita kwamba unauliza viatu. Akasema mama, mimi hata sijajua nakuja kuongea nini maskini ya Mungu.
Ah, kwa hiyo hili hulijui, si ndio?
Na mgeni maeneo haya nani.
Ah. Belinda, anipatie viatu vyangu.
Itajuaje?
Utajuaje?
Bana, sikiza nikwambie sana.
Hata mimi ndo najua.
Sawa. Leo tutaka tupike pamoja wote tule, at least sasa hivi kidogo familia yetu ina amani. Kwa hiyo tukae kwa pamoja tupike tule hivyo. Sababu hatuwezi kwenda kokote, hatuwezi kwenda bichi, hatuwezi kwenda sehemu yoyote kutembea. Nataka tuwe kifamilia.
Wazo zuri. Sasa kwa sababu nina kikao muhimu sana leo asubuhi. Sasa wacha niende, alafu nikishamalizana nacho tu nirudi nije nimenye vitunguu vyangu. Naomba vitunguu vyangu mviache.
Yaani uende huko. Urudi usiku tukuachie vitunguu, sisi mchana tusile. Afu urudi usiku. Alafu ndo anze kumenye vitunguu.
Basi. Sasa ni mambo anatufanyia hivyo lakini.
Kweli mke wangu, it's very important. Naenda tu yani hata 1 hour itafika.
Okay, ukichelewa kurudi. Tuambizane hapa hapa ukichelewa kurudi.
Mlango hatufungui.
Hivi maneno unamfundisha, maneno anasema mtoto kweli?
Sio mimi, shule. Punguza kamdomo.
Basi naomba nikuahidi kwamba na nitawahi kwenda ili niwahi kurudi.
Ukichelewa.
Sitachelewa mke wangu.
Unasemaga hivyo hivyo mume wangu, afu unaturudia hapa saa 2, saa 3.
Leo sitachelewa.
Kweli.
Leo nita dedicate kwenu.
Baba na swali.
Tupinge, wewe mwache.
Na swali kitu kimoja tu. Lakini si bosi wewe.
Ndio.
Kwa nini usisitishe? Usisitishe hicho kikao chenu. Kesho ipo, kesho kutwa ipo, mwaka kesho upo. Hauendi kokote. Tutafanya
Belinda.
Jamani, leo
Njoo, njoo, njoo mwanangu. Ukikua ushaanza kuwa na majukumu, utaona nini namaanisha. Sasa hivi nenda kanichukulie viatu. Sawa? Ah, nenda mwana.
Viatu vyenyewe viko wapi?
Nenda viko pale koridoni.
Mke wangu, ngoja niende. Sawa?
Unasumbua maeneo hapa. Si. Kidogo vipi?
Wewe.
Fresh.
Sasa mfano labda unaweza kuwa umefuata nini labda?
Si usafi hapo.
Usikuwa uko jikoni wewe?
Ah. Lakini naona umekaa kaka mmeenea vizuri.
Huyu ana tatizo kidogo, mguu unamsumbua sumbua. Unajua kazi zetu hizi.
Sina elimu utaacha umbea umbea wako mkukila bana.
Umbea mmekaa kama hivi mmeenea vizuri.
Sasa kwani kuna shida gani? Wewe ukiga na unjui?
Labda leo ndo anataka kuniona mimi kama mgeni.
Ana hizo nafasi. Mwingine apati lakini
Dogo.
Bana hata kuzingua basi, nenda basi jikoni endelea shida zako.
Dogo kausha.
Oh, mnanifukuza.
Kausha. Wewe mtu mzima.
Sisi tunaongea maongezi yetu hapa. Mkukila sepa basi.
Kwa nini?
Nenda ndio.
Mkiendelea muongeze mimi nikawepo hapa kuna shida.
Maongezi mengine hayakuhusu dogo. Au sio?
Mimi nijisemea tu lakini
Bwana Mkumbila sepa bana. Mbona unazingua bana?
Wewe niache usafi kwanza. Nikimaliza nitarudi eh?
Ah.
Hakuona unataka usafishe maeneo hapa ndani.
Ndio muda wangu.
Wewe vyombo umeosha eh?
Sawa. Haina shida. Kikubwa amani ipo.
Fresh.
Fresh kabisa.
Naona kaka kinaanza kunuka nuka hivi.
Huyo. Hamna wote chana. Mimi namweza. Na sijaelewa hata kafuata nini hapa.
Umeona nilivyocheza hapo? Mcheza na gitaa ule. Mguu ulikuwa na matatizo ule.
Leo unajua umenishika kidogo.
Nikamka nao kwanza. Hapo nikautengeneza kwanza mguu ule.
Baadaye yako nacheza tai chi sasa.
Kamanda anabadilika muda wote. Sasa cha kufanya. Wewe nimekwambia tufanye jambo kwa haraka, naona unaanza kuleta mbwembwe.
Ah, chana.
Twende tu ndani mama. Au sio?
Twende bana.
Hizi nguo zenu na nyinyi watoto wa kike.
Bwana ni
Kibwende hiki kabisa hiki.
Na mwenzetu vipi tena?
Safi.
Leo siku ya mapumziko.
Ni kweli.
Aya, kazini
Nimeona tu kukaa nyumbani naboreka, bwana nije huku.
kila
Mimi na Kegan hatuko sawa, tumeachana.
siku Madam Francisca. Kila siku wewe tu. Aya, leo nini tena?
Kama nilivyokuambia, mimi na yeye tushaachana. Sasa nini kingine?
Ha? Umeachana na mchumba wako tena?
Sasa mtu kama simuelewi mimi nafanyaje?
Haya mambo ni makubwa, ila tu mwenzangu mimi nilikwambia mwanaume kama haeleweki, piga chini, utapata mwanaume mwingine ambaye mnaendana.
Lakini vipi, mimi nampenda Kegan, nilikuwa nampenda.
Unampenda lakini mwenzio hakupendi sasa. Na mwanaume mwenyewe sio mkweli kwako, utafanyaje? Francisca, usiwaze sana mama yangu. Utapata mwanaume mwingine mzuri na mwanaume ambaye mnaendana. Atakupenda kwa dhati, atakuheshimu. Lakini mimi toka siku ya kwanza yule nilivyomuona, hata sio mkweli kabisa, nilikuwa tunakupa moyo. Ila yule kaka hana mapenzi ya dhati kwako.
Lakini wewe mbaya, kwani hukuniambia sasa?
Francisca, unajua kuingilia mapenzi ya watu sio vizuri.
Ni kweli, lakini kama mimi rafiki yako unaniambia ukweli Vivian.
Au wenzangu walikuwa wanasema unampenda, mnapendana, mnataka kufunga ndoa. Ningeongea mwenzangu mimi ningeonekana mbaya. Ila sasa hapa tuongee kilichopo. Acha kuwaza kuhusu mwanaume wako, waza mambo mengine. Wewe mwanamke mzuri, unakosa mwanaume? Unakosa? Utakaga tu Unamwazia mwanaume mdogo, unamwazia mwanaume mmoja, tazani mmezaliwa wote bwana.
Haya bwana,
Baadaye nitakutoa out.
Ndo mapema eh?
Mambo yaliendeaje?
Hivi Ethan, kwa nini siku hizi familia yako unatuchukulia poa? Mtoto kabaki hapa na shangwe zake mpaka kachukia. Dada anawahi kurudi leo, mama tupike tufanye hivi, saa hizi ndo unarudi kweli? Basi usingetuleta huku ulikotuleta kwa sababu hakuna faida. Umetuweka huku ili tusahau.
Diana, laiti ungejua vitu ninavyovifanya kwa ajili ya familia hii, kuiweka hii familia sawa, ili sisi bado tuwe pamoja mpaka sasa hivi. Laiti ungejua, usingezungumza maneno unayozungumza.
Nazungumza hayo maneno Ethan kwa sababu sasa hivi hautujali, na hapo unaondoka nilikuwa nakwambia kabisa utawahi kurudi. Ulinijibu nini? Na sasa hivi umefanya nini?
Hivi Diana, ukiniangalia unahisi mimi ni mtoto mdogo, kwamba sijui majukumu yangu mimi, au kwamba sijui nini mimi nafanya, au kwamba sijui nini wewe unafanya.
Mimi nimefanya nini?
Alafu sasa hivi una play innocent, yani kama vile
Mimi nimefanya nini? Umenikataza nisiende kazini, nisiende wapi, nisitoke, yani nisitoe mguu wangu kwenye hii nyumba. Nimekutii mume wangu. Unataka mimi nifanye nini? Basi mume wangu, hatuna sehemu ambayo tunaenda, ambayo tunatoka. Mtoto anajaribu kuadapt haya mazingira. Wai basi unarudi saa hizi. Nikisema nionekane na mdomo.
Sikiliza vizuri. Unanisikia Diana? Mimi sio mshari wala sina historia ya ugomvi. Mimi nikiwa na jambo napenda kulizungumza straight.
Ndio ulizungumze basi nisikie.
Dr. Lucas yule kaniambia kila kitu. Mimi nakuangalia tu. Kaniambia kila kitu. Kila kitu ulichofanya.
Nimefanya nini mimi?
Kwamba wewe ndio ulimtoa mimba Brenda.
Umeona eh?
Umeelewa? Na kabla hujaniambia mimi information ninazo.
Wacha bwana.
Nimepata information zote kuhusu wewe toka ulipoanza mpaka umemaliza.
Washa simu basi.
Haya poa, nawasha nipigie.
Sawa.
Take care. I love you.
Ni mzuri, ana tabia nzuri, chakula kinakuja on time. Alafu sasa hivi sio mpaka juisi niombe. Starehe gharama, we.
Unibidi unipe heshima yangu kama mwanaume.
Akati wewe yani wewe nani yani ndani mimi nikupe heshima?
Mwanaume kabisa.
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili. Siri zinatofautiana.